Na wewe mtumishi wa Mungu Paulo, na neno letu la leo linasema juu ya imani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, nenda mpaka sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Bwana Hosana, Hosana.
Kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna shughuli nyingi sana za kufanya. Mimi ninachoshauri, achana na hii shughuli ya uchungaji, afanye kilimo au vitu vingine ambavyo vitakupa utajiri kwa haraka.
Bwana mtumishi, habari yako? Toka kuhubiri hapa miaka 4 imepita.
Ndio.
Kuna mtumishi mmoja.
Ndio.
Kwa nini usije tukabeti bwana mtumishi? Uachane na habari ya kuhubiri.
Achana na hii mambo.
Nisikilize Yohana, nisikilize Method. Biblia imeandika, haijalishi kwa uchache wenu, lakini katika lango lile la mbinguni kila mmoja ataingia kwa nafsi yake. Haleluya! Hata kama ni mmoja anatosha mbele za Bwana, anatosha mbele za Bwana, anatosha, anatosha mbele za Bwana.
Wewe porojo achana na hizo kazi, kuna kazi nyingi. Kuna
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima.
Naam, binti, karibu sana.
Unatoka wapi?
Nilikuwa kwenye maombi kidogo, nilikuwa nikinena na Bwana macho kwa macho.
Ah, unamaliza kanisani? Unamaliza kanisani?
Ndio, nilikuwa kwenye maombi.
Mtumishi, nimepita pale kwako sijakukuta, ndio maana nimekuja huku.
Karibu binti, karibu binti, karibu sana.
Nina jambo la kuongea. Mtumishi, mimi naamini Biblia inasema wazee wataota ndoto alafu vijana wataona maono, si ndio?
Kabisa. Wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana.
Mtumishi, mimi nina maono.
Karibu sana.
Kuna maono fulani hivi nimeyaona.
Ndio,
Nilikuwa nataka tuongee.
ndio.
Hili jambo nimekuja tuongee kabisa kwa utulivu, kwa sababu mimi nahisi Mungu amenipa maono.
Sema binti.
Mtumishi, wakati jana nimekaa pale, kuna maono yalinijia kwamba kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanamke ataacha familia yake na mwanaume ataacha familia yake, atakuja na mkeo, katika kujenga nyumba yao, si ndio?
Ndio.
Mimi naota.
Binti, si hebu nyoosha maelezo binti. Umeota nini? Hebu nyoosha maelezo. Roho Mtakatifu amekuongoza katika nini?
Mtumishi, umeniona.
Binti, umeota?
Mimi ni mchungaji.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na mstari wa 31, pale ambapo Musa alipata maono akaonyeshwa namna ya kuokoa. Uliona ni ndoa, umeiona binti au ni mambo yako? Mwingine kama wewe nani? Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Ninaona Bwana akitenda, ninaona mtumishi wa Mungu Paulo, nilikuambia katika kanisa watakuja na watajaa, watafurika katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika Roho, katika Roho.
Mtakatifu.
Nami leo ninawafundisha katika kumwamini Bwana, katika kumwamini nani?
Bwana.
Sijasema jirani yako, nimesema kumwamini nani?
Bwana.
Ninazungumza na wewe katika kumwamini nani?
Bwana.
Haleluya. Leo tumetembelea na wageni. Karibu dada, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosemary.
Rosemary.
Naitwa Nelia Danieli na mimi nitakuwa mwanzo mwisho kwa mchungaji Epafra.
Karibu sana. Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Hii ni namna ambavyo Bwana anakwenda kudhihirisha utukufu wake katikati ya mamia na maelfu ya watu. Piga makofi wewe. Shangilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante kwa ajili ya mkusanyiko huu. Tunasema asante. Tunapokusanyika hapa, hatufungi baraka zako, lakini tunaahirisha kwa masaa machache. Tunaomba kushukuru machache. Amen.
Amen.
Siku zote tunaimba siye Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye Yesu ni Bwana.
Bwana mchungaji. Mchungaji.
Naam binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Nyumbani kwangu.
Binti,
Kweli serious mchungaji.
binti,
Kweli mchungaji.
Biblia inasema mahali popote walipokusanyika wale wamchao Bwana, imefanyika madhabahu. Hata sasa tunaweza tukamwomba Bwana na akatenda. Ukiwa na imani hakuna kinachoshindikana. Kwake Yesu magonjwa sio chochote, magonjwa sio chochote. Wewe unayetaka kwenda nyumbani umeshindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibuni sana.
Bwana mtumishi, leo tumepita kanisani, tunaona waumini wameongezeka, wamekuwa waumini wameongezeka.
Karibu. Umeona? Biblia imeandika na mtashuhudia kwa macho yenu.
Hawajaongezeka wengi, wameongezeka wawili, upo nao watatu, bado hujatoboa. Kuna watu ambao wanatoboa kanisa ndani ya miezi 2, wana watu wengi. Wewe miaka 4 na miezi 11, watumishi watatu.
Mtumishi, tusikilize, sisi tunaujua.
Achana na hii kazi, ikusaidie.
Tunaujua mtaa mtumishi, tunaujua mtaa. Mkeka wa jana umetoa hela nyingi.
Kazi unaelewa.
Mtumishi, mkeka wa jana umetoa hela nyingi Manchester akapita.
Wewe mwambie achana na hii kazi, tunapata hela kwa haraka haraka.
Umeelewa? Njoo mtaa. Achana na kazi ya kanisa.
Ee Mungu unitie nguvu.
Endelea na porojo zako.
Mungu Baba unitie nguvu.
Mtumishi, huwezi kufanikiwa miaka 4 mizima na watumishi watatu.
Vijana nawaombea, nawaombea. Mnahitaji ukombozi.
Wewe nani mwombee?
Mnahitaji ukombozi.
Nani mwombezi?
Mnahitaji ukombozi.
Wewe
Ninawaweka kwenye maombi ya masaa 24 na ninawakabidhi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana sema na moyo wangu. Mwambie Bwana sema na nini? Sema na nini? Na ndio maana Bwana anasema na wewe kupitia kitabu cha Mathayo. Ukifungua katika sura ile ya 5 mstari wa 13, Bwana anasema ninyi ni chumvi, ninyi ni nini? Ninyi ni nini? Ninyi ni chumvi, chumvi ya dunia. Chumvi hiyo ikiharibika, utatia nini na hata ikolee? Chumvi hiyo ikiharibika, hiyo ni ya kutupa na itakanyagwa huko nje na watu. Kwa hiyo mtakatifu wa Mungu, wewe chumvi ambayo ikikolea imekolea. Ikikolea imekolea ime. Sifu Bwana, haleluya. Sifu Bwana, haleluya. Tukuze Bwana. Kama una pumzi na uhai, msifu Bwana. Msifu Bwana. Twende tena. Useme ni Bwana. Oh, inua mikono sema useme ni Bwana.
Inua mikono useme. Bwana mtumishi, na tatizo bwana mtumishi.
Karibuni.
Huyu ndugu yangu kapatwa na magonjwa ghafla hapo mtaani.
Umesema ni magonjwa.
Ya.
Mbele yake yeye hakuna gonjwa lililoshindikana. Kanisa, ni saa ya vita, ni saa ya nini? Ni saa ya vita, ni saa ya nini? Baba yako uliye mbinguni, mtakatifu, wewe mwenye mamlaka, wewe mwenye uweza, wewe mwenye baraka, ninaachilia uponyaji juu ya kijana huyu. Kuanzia sasa amepona, kuanzia sasa amepona. Shetani hana nafasi, shetani hana nafasi. Ninakuseka kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, ipite katika mifupa yake, ipite katika mirija yake, ipite katika nyama zake. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka. Kijana huyu amepona. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia tena, bado haijatosha. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone ukuu wa Bwana. We subiri, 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 we subiri. Binti sema.
Mchungaji, mimi mlango na moto.
Ukamtakase, ukamtakase, ukamponye binti huyu, ukamponye binti huyu, ukamponye binti huyu kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, maana umesema wewe ni daktari wa madaktari, wewe ni mganga wa waganga, wewe ni mchawi wa wachawi, wewe unayeweza, wewe Bwana unayeweza, wewe Bwana unayeweza. Ninaachilia uponyaji ndani ya binti. Sema Pastor Epafra, ninakutuma Ngongona, ninakutuma wapi?
Unaona?
Moja kabla tufunge ibada, tupate wimbo praise. Tupate wimbo praise.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Baba
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Haleluya. Haleluya watumishi. Haleluya watumishi. Haleluya watumishi. Itika kama pumzi na uhai. Haleluya. Haleluya. Bwana amenionyesha miongoni mwetu tumetembelewa na mgeni leo. Naomba apite mbele atusalimie. Apite mbele atusalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Debora. Nitakuwa nanyi katika ile kanisa la Mchungaji Epafra. Nimependa kuunganikana nanyi.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Katika safari yoyote wapo watakao kuvunja moyo, wapo watakao kukatisha tamaa, lakini Bwana sauti yake ni sauti kuu itakayokuambia mwanangu, hapo ulipofika ni pakuu. Hakikisha unasonga mbele. Hakikisha unasonga wapi? Hakikisha unasonga wapi? Hakikisha unasonga wapi? Haleluya. Haleluya. Wakati tunakamilisha ibada yetu, naomba yule yeyote ambaye yuko tayari kumkabidhi Yesu maisha yake, awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, pita mbele, mwambie Bwana, mimi ni nani? Na alipotea, na alikuwa mwana mpotevu, na alikuwa mwana mpotevu, nilipotea mimi Bwana, nimerudi. Unipokee Bwana, unipokee Bwana. Nimeachana na anasa za dunia, nimeachana na maradhi ya dunia, nimekuja kwako kupata uzima na pumzi ya milele. Sema amina. Sema amina. Mtumishi wa Mungu, ukifungua katika kitabu cha Yohana katika ile sura ya 3 na mstari wa 3 utaona pale ambapo mfalme wa Wayahudi Nicodemus anamuuliza Bwana, anamuuliza Yesu, imekuwaje unafanya ishara hizi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ninakuuliza, imekuwaje? Maana hizi ishara hakuna mtu yoyote anayeweza kuzifanya pasipokuwa yule mtu aliyebarikiwa, pasipo kuzaliwa mara ya pili. Pasipo kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Wakajiuliza, kuzaliwa mara ya pili kivipi? Na maana mzee anaweza kuzaliwa tena? Yaani arudi tumboni alafu atoke tena? Hapana. Yesu akamwambia utazaliwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili utazaliwa kiroho. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Naomba fuate maneno yafuatayo. Sema, Baba yangu wa mbinguni, mimi ni mkosefu, ninakuja mbele zako.
Baba yangu wa mbinguni, mimi ni mkosefu, nakuja mbele zako.
Baba, unitakase, takase dhambi zangu na unifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Baba, unitakase, kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Bwana, ninakuja kwako na kuanzia leo naahidi kukutumikia katika roho na kweli.
Bwana, ninakuja kwako na kuanzia leo naahidi kukutumikia katika roho na kweli.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu makofi.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Baba, naomba nitembee nawe